Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama kawa, kila story ambayo tunaipata tunaidrop hapa kama exclusive ama kama breaking news. Kwa hiyo kama wewe ni mtazamaji mpya na ndo kwanza unatujoin hapa kwenye Showtime Updates, hakikisha kwanza una subscribe kwenye YouTube channel hii na sio kusubscribe tu, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele. Of course hiyo ni bell notification, itakufanya upate kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako ili uweze kujua tayari Showtime Updates tumeshapandisha story nyingine. Lakini pia acha maoni yako, acha comment yako hapo sehemu ya maoni, kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya wewe kuweka mtazamo wako kuhusiana na story yoyote ambayo unakutana nayo hapa. Lakini pia like pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki kwa story kama hii ambayo labda pengine unadhani inawafaa, sio mbaya pia kama ukishare nao. Story ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anazidi kuwa mfano bora kwa wasanii wengi sana Tanzania, East Africa na Afrika kiujumla, kwa sababu amekuwa akihangaika huku na kule kuhakikisha kwamba anakuwa na investment nyingi, anakuwa na uwekezaji mwingi mwingi katika biashara zingine mbalimbali, kuhakikisha kwamba at the end of the day anakuwa bilionea zaidi ya alivyo hii leo. Story yake kuhusiana na yeye kuanzisha kituo cha kukuza vipaji vya mipira kwa watoto, mpira wa miguu hasa soka, ni story ambayo imetambaa sana Afrika, na hapa nakupa baadhi ya mitandao ambayo imeweza kuripoti story hii, na ni mitandao mikubwa kwelikweli. Mtandao wa kwanza ni huu hapo ambao unauona hapo, ni africa.com ambao wameandika Tanzanian artist looks to grow his brand, na hapo kuna picha ya Diamond Platnumz pamoja na rais wa CAF pamoja na mabosi wengine wa CAF. Na mtandao mwingine wa Africa News umeandika Tanzania superstar Diamond to build sports academy, si ndio? Huu ni mtandao mwingine mkubwa pia ambao umepata nafasi pia ya kuripoti hii story kuhusiana na Diamond Platnumz kuteam up na mchezaji wa zamani wa kimataifa wa soka kutokea Cameroon Samuel Eto'o kuteam up na kutengeneza hiyo investment. Mtandao mwingine ni BBC News Swahili, wao kupitia Twitter account yao wameripoti hii story na wameandika Diamond amshirikisha Eto'o kuanzisha chuo cha mafunzo ya mpira Afrika Mashariki, na kachini wakaweka quote wakasema kwamba Diamond Platnumz amesema nitakuwa mmiliki wa timu yangu mwenyewe hapo baadaye. Hao ni BBC Swahili. Lakini pia mtandao wa face2faceafrica.com umeandika Tanzania superstar Diamond and Eto'o team up to establish Soccer Academy, na kuna picha ambayo inawaonyesha wawili hao wakiwa pamoja. Nadhani picha hii imechukuliwa kutoka kwenye mkutano wao wa kwanza ambao walikaa na kuzungumzia hii issue Diamond alipokuwa Ufaransa kwa ajili ya baadhi ya show zake mwaka jana. Mtandao mwingine ambao umeandika ni mtandao wa Goal South Africa, umeandika Diamond and Eto'o set to establish a football academy in Tanzania, na wao wamelead picha ya Samuel Eto'o kwenye story yao hii, na of course hii ni kwenye ukurasa wao wa mtandao wa Twitter. Goal South Africa ni moja kati ya mitandao mikubwa sana Afrika, na wao pia wamepata nafasi ya kuripoti story hii. Sawa, hicho ndicho ambacho kina trend sana sasa hivi Afrika huko. Diamond Platnumz anazidi kutanua mbawa zake. Na of course ukijaribu kutazama katika soka ama katika mpira wa miguu, ni moja kati ya michezo maarufu zaidi duniani na ni moja kati ya michezo ambayo kibiashara ina mkwanja mrefu sana. So kama Diamond Platnumz ameona fursa katika upande huu wa kibiashara, basi tunaamini kwamba at the end of the day mambo yatakaa fresh. Diamond ni msanii wa mfano kwa wasanii wengi sana ambao wanajaribu kuwekeza zaidi, si ndio? Alianza kuwekeza katika biashara ndogo ndogo kama perfume labda pengine ama karanga. Sasa hivi nadhani ameanza kuona fursa katika biashara kubwa kubwa. Wasafi Media ni media house mpya sasa hivi kwa Tanzania ambayo imeanza kufanya vizuri, na hili sasa tunaliona litakuwa ni kubwa zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii mtazamaji? Wacha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo inabidi wewe utuambie una mtazamo gani kuhusiana na story hii.
Usisahau pia kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hilo ni la msingi kwelikweli. Kupata notification kwenye simu yako, hilo ni la msingi sana. Usisahau pia kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. And this is Showtime Updates.